Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo ambayo ametukirimia. Ni neema ya ajabu tumerehemiwa tukaweza kuamka na kuiona tena siku ya leo. Ninachojua ni wengi walitamani kuamka na kuona siku ya leo kama sisi ambavyo tumepata hii neema, lakini hawakuweza kuamka. Kuna wengi walikuwa na mipango mizuri kufika siku ya leo ya kwamba watafika na kufanya makubwa, lakini mipango yao iliishia njiani. Mimi na wewe tumempa nini Mungu mpaka tukarehemiwa na kuiona tena siku nzuri ya leo? Ni huruma za Mungu ambazo hazichunguziki na ni mpya kila siku. Asubuhi anatufadhili na kutukirimia neema yake. Nikupongeze wewe ambao umepata kibali cha kuwepo siku ya leo. Tuungane sote kwa pamoja kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu yeye anasema anayajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Pendwa wangu, nikukaribishe katika nuru yetu ya siku ambako tutapata neno litakalotuongoza katika maombi. Kumbuka tuko kwenye mwendelezo wa maombi ya siku 21, maombi yetu ya kupanga mwaka 2025. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaupita mwaka 2025, tunautembelea kila sekta, tunaigusa hiyo 2025, lakini hatuachi kumshukuru Mungu kwa mema mengi mazuri ambayo ametenda kwa mwaka 2024, na zaidi hatuachi kumshukuru kwa kutupa siku ya kuwepo tena siku ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tutapata neno, tukishapata neno litakalotuongoza kusimama katika kuombea mwaka 2025, baadaye tutakwenda mbele za Mungu na kwenda kumshukuru Mungu kwa fadhili zake kuna za ajabu, kwa namna ambavyo anatutendea na kutupigania. Baada ya hapo tutakwenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema. Amesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, tutakwenda mbele zake kuomba nguvu na uweza wake. Yeye anasema tumtake yeye na nguvu zake. Kwa hiyo tutakwenda kumsihi Roho Mtakatifu atusaidie pamoja na sisi. Baada ya hapo tutaomba ulinzi na kupangua chochote ambacho kiko kinyume na kusudi la Mungu juu ya siku yetu ya leo. Lakini baada ya hapo ndipo tutakapokwenda kuomba kutokana na mwongozo wa neno utakavyokuwa likituongoza kwa habari ya siku, kwa habari ya mwaka 2025. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini nikukumbushe mpendwa wangu, usiache kucomment, usiache kushare, usiache kusubscribe pale kwenye YouTube, ili tunapotuma notification ziweze kukufikia na watu wengine wengi waweze kufikiwa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu litakalotuongoza siku ya leo, litakalotupa neema ya kwenda kuomba kwa habari ya mwaka 2025 ni Zaburi ya 124. Zaburi ya 124, ukisoma kuanzia mstari wa 5, mstari wa 6 na wa 7 anasema, tutasoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nafsi imeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Naomba nirudie. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nafsi imeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo, asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ina maana wako walioachilia meno, viko mitego iliyotegwa, vipo ambavyo vimeachiliwa kutumeza, lakini anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo. Ni nini tutakachokwenda kuomba kwa habari ya mwaka 2025? Tumwambie Bwana asitutoe kuwa mawindo kwa meno yao, haliokoe nafsi zetu na mauti, atuokoe na mitego yao. Kuna neno la Mungu linasema, anasema hata ziachia nafsi zetu kuzimu. Mwambie Bwana, kuzimu isipate uhalali juu ya nafsi yangu, watoto wangu, kazi yangu, ndoa yangu, biashara yangu, Maisha yangu Mungu 2025 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, usinitoe kuwa mawindo kwa meno yao. Hiyo mitego ikavunjike na kuteguliwa, nafsi yangu ikaokoke ikawe salama, mimi na nyumba yangu na watu wangu na kila kilicho cha kwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kumwambia Bwana usitutoe kuwa mawindo. Tunajua iko mitego, tunajua wako wanaotuwazia mabaya, tunajua wako wanaotafuta roho zetu. Mungu, tusitutoe kuwa mawindo, tuokoe nafsi zetu na uharibifu, tutoe kwenye mitego yao katika jina la Yesu. Anasema nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Hiyo mitego yote itakayokuwa imeandaliwa kutunasa mwaka 2025, Mungu kainasue, kaitegue, tusidumbukie katika hiyo mitego yao. Anasema msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mwambie Baba, wewe ndio msaada wetu kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, wewe ndio msaada wetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu. Usiache kumshukuru Mungu. Yeye anatuwazia mema, anatupenda, yeye peke yake ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, kisha mshukuru Mungu, omba toba, endelea na maombi sawa sawa na ambavyo nimekuelekeza. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema, tunalibariki jina lako, tunakutukuza, maana wewe peke yako ni mwaminifu na ni wa haki. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako mtakatifu. Ni wewe peke yako unayetenda, unayefanya, unayeuisha, unafanya makubwa kuliko yale tunayoyaomba na tunayoyawaza. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Hakuna Mungu anayeokoa, hakuna Mungu anayeponya kama wewe. Peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Mungu mkuu. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa kutuwazia mema, e Bwana. Asante kwa kutujalia siku nzuri ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni. Ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda upeo. Wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni Mungu. Tunakubariki na kukutukuza Jehova. Ninakubariki na kukutukuza Mungu mtakatifu. Wewe Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine zaidi yako. Uinuliwe, utukuzwe peke yako Mfalme. Wewe ambaye Baba unatupigania kila itwapo leo Bwana, wewe unasema ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, wewe peke yako ni Mungu mwenye nguvu. Baba, ninakushukuru kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako. Asante Mungu mtakatifu, maana wewe peke yako ni niko ambaye huko ulikuwepo, upo, unatenda makubwa. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa mno. Asante kwa fadhili zako Kristo, asante kwa rehema zako mtakatifu, asante kwa uaminifu wako mtakatifu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Heshima na mamlaka na nguvu na utukufu ni vyako. Ninakutukuza mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Asante kwa huruma zako mtakatifu, asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu. Umetulinda usiku kucha na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Umetuepusha na mabaya, e Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai mtakatifu, Baba yetu mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika damu ya Yesu Kristo, Mwokozi wetu, mfalme wa falme, wewe ambaye ni nuru yetu na mwanga wa njia zetu, ninakusihi Baba wa rehema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, ingilia kati ya Bwana Mungu unayetupenda. Asante kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Umesema wewe hulali wala usinzii. Mungu, hakika tumeuona wema na fadhili zako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako, tumeuona ukuu wako, tumeuona wema wako, tumekuona Bwana ukitenda, ukiuisha, ukiokoa, ukifanya. Wewe peke yako ni mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, wewe peke yako ni mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rapa koria mando ribosaka raka sikikinda ramakoria reshando robokoria manda ramasaka resa katara makoria mando robokoria rapa papa sikikinda ramakoria rapa shando ribosaka.
Andaramakoria mando robosiki rika ndaramakoria mando risa kataramakoria manda rika karapakoria mando robosiki rapakoria mando risa kataramasia reka koria mando ribosiki rapa shantarimasiki resa kataramamama riko koria mando resa kataramasika rapa shakotayamanda risa ndorobokoria. Sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakushukuru Mtakatifu Mfalme. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya nyumba zetu, asante kwa ajili ya ulinzi wa watoto wetu na kazi zetu na ofisi zetu na biashara zetu na masomo yao. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Pokea sifa Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, pokea sifa jemedari Mungu mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakubariki Mtakatifu Mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa sababu wewe peke yako unaishi, peke yako unastahili Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rapa koria manda rimasaka resa katarama koria ropo shandara masikiri kokoria resa naramasiki kindarama koria rapa shatayande resa karama masiki riko koria mando anarama koria mandara masiki rapa shakato ya manda risa ndarama koria riko koria mando robosika rapa shakato rika mando robosaka. Sante Bwana Yesu, tunakushukuru. Sante kwa uweza na nguvu zako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa fadhili zako Kristo, katika jina la Yesu. Baba, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo, tunashuka na kujinyenyekesha mbele zako Mfalme, wewe utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo, wewe peke yako unayetuwazia mawazo yaliyo mema, wewe unayejishughulisha sana na mambo yetu, unayetupigania kila itwapo leo, sisi na nyumba zetu, watoto na waume na wake, kazi na nyumba na familia na vitu tulivyo navyo. Baba, tumeuona mkono wako wenye nguvu ukitutetea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa milele mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, hatujaamka kwa sababu ya ulinzi tuliojiwekea, kwa sababu ya mbwa wakali tuliowafuga, kwa sababu ya fensi ndefu tulizozijenga. Ninachojua ni mkono wako, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe uliye mlinzi wetu, e Bwana, wewe peke yako uliye mwaminifu na wa haki, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Ninaomba toba na rehema mbele zako Kristo. Ninaomba Bwana unirehemu na kunisamehe, nitakase, nioshe kwa damu yako ya thamani ya agano jipya. Riko koria manda rimasaya manda rima koria mando ribosiki. Umesema tubuni mrejee. Ninatubu na kurejea kwako. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, mume wangu, watoto wangu. Ninatubu kwa ajili ya watu walioko ndani ya nyumba yangu. Ninatubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza, wa kike na wa kiume. Naomba toba na rehema kwa ajili yao. Natubu kwa ajili ya baba yule, natubu kwa ajili ya yule mama, natubu kwa ajili ya hiyo familia na hiyo ndoa. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba Bwana samehe katika jina la Yesu Kristo. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako Kristo. Ni kweli Bwana, tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wako. Ni kweli Baba, tumekutenda wewe dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi Kristo Mwokozi wetu, Mfalme, Baba mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba ingilia kati, utuhurumie. Baba, kama si mkono wako sisi hatutoshi. Kama sio rehema na fadhili zako Mungu hatutoshi. Mungu tunakuhitaji, ukatuhurumie, ukatusamehe, na ukasema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninasi damu yako ya thamani ya agano jipya ikapite juu ya mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu. Ikapite Bwana, hiyo damu yako ikatusafishe, ikapite hiyo damu yako ikatutakase, ikapite hiyo damu yako ikatuoshe, ikapite hiyo damu ya agano jipya inaondoa dhambi, uovu na makosa, ikatuondolee Bwana. Mahali palipo na mauti, damu yako ikapite, maana damu yako imebeba uhai wako mwenyewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, rapa koria mando roboseka rapa kosakatayanda resando robokoria mandara makoria rapa shekato ya mando ribosiki rikanda ramasaka ramakoria rapa papasiki kando robokoria. Baba samehe Bwana, tunatubu kwa ajili ya ndoa zetu, tunatubu kwa ajili ya wanaume, tunatubu kwa ajili ya wanawake, natubu kwa ajili ya vijana, ninatubu wewe Bwana kwa ajili ya kila kilichotendeka kilicho kinyume na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako ya agano jipya, damu yako ya thamani ikapite, ikasafishe na kuondoa chochote ambacho hakikupendezi, chochote ambacho si cha kwako Kristo, ikapite na kusafisha. Natubu kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume, chochote ambacho kimekamata, ambacho kimetenga na uso wako, chochote kinachofarakanisha na uso wako, Mungu wa rehema, mtakatifu, Baba mwema, nasimama na damu yako ya thamani ikapite na kutusafisha na kutuondolea. Ninasi rehema zako e Bwana Baba, ukatusafishe ukatuondolee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, ninakusihi mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, ingilia kati maisha yetu. Umesema hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, hiyo damu yako ikaondoe agano la dhamani, ikalisimamisha agano jipya, ikaondoe agano la dhambi, la uovu na uharibifu, ikaondoe agano la mauti, ikaondoe mauti kwenye ndoa zetu, ikaondoe uharibifu kwenye mikono, ikaondoe uharibifu kwenye miguu, ikaondoe unajisi katika miili yetu, chochote ambacho kimetenga na uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako ni Bwana. Ninakusihi Kristo Mwokozi wetu, mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Sante Mungu, umesema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu, tunakuhitaji wewe na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji juu ya maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa waume na wake. Tunakuhitaji juu ya kazi zetu, tunakuhitaji juu ya biashara zetu Baba, tunakuhitaji juu ya vipawa na karama ulivyowekeza ndani mwetu. Tunakuhitaji wewe, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, mtakatifu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, maana umesema wewe ni mtakatifu na kaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na fadhili zako, tunakuhitaji na rehema zako, tunakuhitaji na nguvu zako Kristo. Tunakuhitaji wewe usiyeshindwa, wewe uliye mwaminifu na wa haki, tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu wetu, Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa utukufu, niko ambaye huko uliye kuwepo hupo, unayetenda hili jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa rehema zako na fadhili zako, maana umesema ni mpya kila siku asubuhi. Asante kwa kutuhurumia na kutusamehe. Asante kwa kutufadhili na kutukubali tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipo nakuja mbele zako Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya siku mpya nzuri ya leo. Ninasimama katika lango la siku ya leo, lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku. Nasimama na damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Ninaiachilia damu yako ya thamani katika malango ya siku ya leo. Nasemesha malango ya siku yainue vichwa ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Wanasema ni nani huyo? Ni Bwana hodari wa vita, Bwana wa majeshi ndio jina lake. Akapite katika siku ya leo, katika lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku, akapite na kutawala yeye kwa uweza na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilicho kinyume na kusudi la Bwana, kilichoamuliwa na ufalme wa giza, Baba tunakibatilisha katika jina la Yesu, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Yamkini kuna uovu ambao umepangwa, ulioandaliwa, uliokusudiwa juu yetu, watoto wetu, kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, maisha yetu kwa ujumla. Uovu wowote uliopangwa kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya watoto, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kazi, juu ya majina yetu, juu ya vipawa, kila uovu uliopangwa ukaharibiwe. Ninabatilisha chochote ambacho kuzimu imekiandaa, ilichokikusudia kukipitisha ndani ya siku ya leo, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa ndani ya siku ya leo, dakika na masaa yake. Ninasimama na damu ya mwana kondoo saa yoyote ambayo kuzimu imekusudia ya kwamba uovu ndipo utakapopita, yamkini katika lango la asubuhi, lango la mchana na masaa yake, lango la alasiri na masaa yake, lango la jioni na masaa yake, lango la usiku na masaa yake. Nasimama na damu ya mwana kondoo Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo, rapa koria mando ribosaka rika siki kinda rama koria rapa shakato ya manda risanda rama koria manda rima koria rapa koria mando risa katara makoria mando rapa koria manda risa kataya mando ribokoria riko koria mando ribosaka. Kwa damu ya mwana kondoo, huo uovu uliopangwa kupita katika siku ya leo ninaubatilisha kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema unayabatilisha mashauri ya mataifa katika jina la Yesu Kristo, unayatengua makusudio yao. Mungu mtakatifu mfalme, mikono yao haitatimiza hayo makusudi, hayo mikono haitayatimiza yale ambayo yamekusudiwa katika jina la Yesu Kristo. Yale yaliyokusudiwa, yaliyopangwa hayatafanikiwa kabisa katika jina la Yesu, hayatafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo yaliyopangwa, yaliyoachiliwa hayatafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo, yanavurugwa na kutenguliwa kabisa. Ndani ya siku ya leo tunaikomboa, tunaiweka wakfu kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Umesema makusudio yako Kristo ni vizazi na vizazi, katika jina la Yesu. Hayo yatadumu milele kwa sababu ni vizazi na vizazi. Ila yoyote iliyopangwa, iliyokusudiwa inaharibiwa, ila zao zibatilike, zitenguliwe, mashauri yao yaharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Nina si cha kwako Kristo ndicho ikapate kusimama, chochote cha kwako Mungu wetu ndicho ikapate kusimama, chochote Mungu ambacho umekipanga ndicho ikapate kusimama kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu uliye hai, mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakusihi Kristo Mwokozi wetu, wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, rapa koriamanda ramasiki, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ni wewe peke yako mtakatifu Bwana. Ninakusihi Bwana uwe pamoja na sisi. Ninaibariki siku yetu ya leo, ninaiweka wakfu mikononi mwako Kristo. Ninaomba Bwana mtakatifu, umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Ongoza hatua zetu e Bwana, ongoza hatua zetu Kristo, ongoza hatua zetu kila mahali tutakapokuwa, kila mahali tutakapokanyaga, tukauone wema wako Mungu katika nchi ya walio hai. Tuongoza hatua zetu Kristo, ongoza hatua zetu, tuongoze mfalme amani, tuongoze Baba wa mbinguni, ongoza hatua zetu Mungu wa rehema, ongoza hatua zetu katika jina la Yesu Kristo. Tupe kuongozwa na wewe, ongoza hatua zetu mtakatifu, hatua zetu ziongozwe na wewe, kila tutakapokuwa hatua zetu ziongozwe na wewe Mungu uliye hai, mfalme amani, wewe unayebatilisha mashauri ya waovu, hayo mashauri yao yaharibiwe, hayo mashauri yao yaharibiwe, hizo njia zao zitenguliwe, makusudio yao yaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote kiovu kitenguliwe. Ninasi mkono wako wa kuume wa haki yako Baba uwe pamoja na sisi. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu, bariki ndoa zetu, tubariki mfalme amani. Chochote kibaya kikafutwe na kuharibiwa, mitego iliyotegwa ikateguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tupe neema yako, ukatufadhili kwa fadhili zako Kristo, ili kila tunachokifanya kikafanikiwe, maana imeandikwa kwa kila kazi mna faida. Tupe kuona faida ya yale tutakayoyafanya Fanya tubariki e Bwana katika jina la Yesu. Huku tunafungua mbingu zako tu e Bwana, maana umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kunyeshesha mvua ya nchi yako kwa wakati. Baba, ukanyesheshe mvua ya nchi yetu kwa wakati, ukatufungulie mbingu zetu zikawe wazi katika jina la Yesu. Mbingu za wateja zifunguke, mbingu za kibali na fedha zifunguke, mali za mbingu za heshima na utukufu vikafunguke katika jina la Yesu. Neema yako ikatufunike na kutuzingira kila upande, tukauone wema wako Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Umesema utatuamlia amani, achilia amani yako e Bwana, achilia amani yako Mfalme, achilia amani yako katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, achilia amani yako, achilia amani yako Kristo, achilia amani yako kila mahali. Tupe amani yako kwenye familia, tupe amani yako kwenye ndoa, tupe amani yako Kristo katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambao Mungu umetupa katika jina la Yesu Kristo. Tutafanikiwa tunapotoka, tutafanikiwa tunapoingia katika jina la Yesu Kristo, maana umesema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana. Mataifa watatuletea utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia katika jina la Yesu. Umesema kuta zetu zitakuwa wokovu na malango yetu yatakuwa sifa. Ninaamrisha sifa njema e Bwana katika malango yetu, sifa njema zikasikikane. Tunaondoa kila sifa mbaya, tunafuta kila hizo sifa chafu, sifa zozote mbaya katika malango yetu zinafutwa na kuondolewa, zinafutwa na kuondolewa, zinafutwa hizo sifa mbaya. Maneno mabaya tuliyotamkiwa, yaliyotamkwa, yaliyonenwa yanabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta juu yangu, watoto wangu, ndoa yangu, maisha yangu, uchumi wangu, utumishi wangu, chochote kibaya kilichopangwa kikaharibiwe, waliotega mitego ikawanase wao, ninawageuzia ubaya wao, maana imeandikwa, wachanganyisheni, walipeni, walipeni sawasawa na matendo ya mikono yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyishieni na kuzidi, nasi tunageuza, tunawarudishia ubaya wao, kwa kuwa imeandikwa, itakuwa siku hiyo tarudishia Babeli ubaya wao, huo ubaya wao ukawarudie wao mara saba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Kristo Mwokozi wetu, mfalme wa wafalme, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako mtakatifu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu utatuokoa na mikono yao, hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya, ninaiharibu na kuivunja kabisa. Ninavunja mikono yao, ninavunja mikono yao, ninavunja mikono yao, ninavunja hiyo mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Hao watenda mabaya tunapishwanishwa nao katika jina la Yesu. Hawatatukaribia kwa mamlaka ya jina la Yesu, hawatatupata sisi na nyumba zetu. Hao watenda mabaya wakaharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maovu yao wanayoyawaza yakawarudie wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, kila password za kipepo juu ya maisha yetu, alama yoyote ya kipepo kwenye malango yetu, kwenye mili yetu, Baba, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Mlango wote kuzimu anaotumia kuharibu maisha yetu, hiyo mifumo yoyote, magonjwa, urithi mbaya, ndoa za mitara, Baba, ujane katika umri mdogo, ninabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mifumo yote inaharibiwa, magonjwa ya ukoo inaharibiwa, hiyo mifumo, ujane na utasa ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunasi neema yako, ututunze na utulinde katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku iliyobeba ushindi na ushuhuda, ni siku ambayo umebeba furaha na amani, kwa kuwa imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia. Tupe kufurahi na kushangilia, tupe kuyaona yaliyo mema, tupe kumiliki miliki zetu, tupe yale uliyoyakusudia, maana umesema umefanya siku ya leo, tutafurahi na kushangilia. Hiyo furaha ikatufikie, mashangilio yawe katika malango yetu. Tunaondoa mauti na uharibifu, misiba na magonjwa, tunaondoa walinzi wa kipepo walioamrishwa, waliosimamishwa kwa ajili ya kuleta uharibifu, kuleta magomvi na magonjwa, kuleta mateso na uharibifu, hasara na mikosi.
kupitia maji, kupitia vyakula Baba, kupitia moto, kupitia hewa, mfumo wote ambao kuzimu imekusudia kupitishia uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu. Walinzi wote wakapigwe kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunawapiga upofu, tunawaondoa katika malango na fensi za nyumba zetu, mahali popote walipowekwa kusimama, ili kusimamia uchumi, ili kusimamia ndoa, kusimamia amani, kwa mamlaka ya jina Yesu wanaondolewa. Mungu ukatupe amani yako, rejesha vicheko na furaha katika ndoa zetu, ukatupe amani yako, maana umesema amani utupayo wewe si kama ulimwengu utupayo. Tuondolee huzuni na uchungu, tuondolee hasira, tuondolee chochote ambacho kuzimu anatumia kuvuruga amani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunawafarakanisha wanaoinuka, walioungana kufanya vita pamoja na sisi. Mungu tunawafarakanisha, tunawachafulia na usemi wao, wapigwe na mipango walio nayo yakawapate wao wenyewe katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa wema na fadhili zako. Nipo na idhabihu siku ya leo mikononi mwako, nikikusihi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, uwe nasi e Bwana, uwe nasi, utuongoze. Ndipo tunasimama katika lango la mwaka 2025 tukikushukuru kwa ajili ya mwaka 2024. Asante kwa ajili ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka kutuleta umbali huu wa mwezi wa 12. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako, tumeuona uaminifu wako, tumeuona ulinzi wako mtakatifu, Baba yetu mwema. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante maana wewe ni kimbilio letu na msaada wa karibu. Ninakubariki na kukutukuza Kristo mfalme katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni mtakatifu, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, ninasimama na lango la mwaka 2025 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Ninasema na wiki na kila usiku na saa na dakika, komboa mwaka wangu katika jina la Yesu Kristo. Tunaukomboa huo mwaka kwa damu ya mwana kondoo. Tunapita katika mwaka mzima nikisemesha kila Jumatatu ya mwaka 2025, ninasemesha kila Jumanne ya 2025, ninasemesha kila Jumatano ya 2025, nasemesha kila Alhamisi ya 2025, nasemesha kila Ijumaa ya 2025, nasemesha kila Jumamosi ya 2025, nasemesha kila Jumapili ya 2025, kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 52, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, wiki kwa wiki, saa kwa saa, ninaukomboa huo mwaka, nina udhabihu mikononi mwako Kristo. Ninakwenda kinyume na kila mkakati wa giza, chochote ambacho kuzimu imekusudia kupitisha katika mwaka huo juu ya maisha yetu, huo uharibifu uliopangwa kupenya hapo, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, umeuvika mwaka taji ya wema. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwaka wetu ukauvike taji ya wema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtego uliotegwa, uliopangwa, chochote kilichokusudiwa, maana imeandikwa, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, katika jina la Yesu Kristo. Kama unasema ahimidiwe asiyetutoa kuwa mawindo, ina maana nafsi zetu zinawindwa, ina maana tumewekwa katika mitego imetegwa kwa ajili ya kutunasa. Baba, katika jina la Yesu, hatutanaswa na wala hatutakamatwa. Watoto wetu hawatanaswa, ndoa zetu hazitavunjika. Ninakataa misiba, nakataa ajali, ninakataa uharibifu ndani ya mwaka 2025. Hatutakuwa mateka kwenye madhabahu za giza, hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za mashetani, hatutakamatwa na mikono yao. Wote watenda mabaya watatukaribia, wala watagusa nafsi zetu. Kwa damu ya mwana kondoo, chochote kibaya kilichopangwa, kilichokusudiwa hakitatupata kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakitatufikia kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, imeandikwa, hutaiachia nafsi yangu kuzimu. Ninakabita katika jina la Yesu, nafsi ya mume wangu haitabaki kuzimu, nafsi ya watoto wangu haitabaki kuzimu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, hautawatoa watoto wetu kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi zetu zimeokoka kama ndege, mitego yao inavunjika kwa jina la Yesu. Mitego itavunjika ya Januari, mitego itavunjika ya mwezi wa pili, mitego itavunjika ya mwezi wa tatu, mitego inavunjika ya mwezi wa nne, mitego inavunjika ya mwezi wa tano, mitego inavunjika ya mwezi wa sita, mitego inavunjika ya mwezi wa saba, mitego inavunjika ya mwezi wa nane, mitego yote inavunjika ya mwezi wa tisa, mitego yote inavunjika ya mwezi wa 10, mitego yote inavunjika ya mwezi wa 11, mitego yote inavunjika ya mwezi wa 12, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde, wiki kwa wiki, mitego yote inavunjika na kuharibiwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hiyo mitego inavunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo mitego inavunjika Na kuharibiwa kabisa. Mitego yote ikavunjike kwa damu ya Yesu. Mitego yote ikavunjike rika saya, mitego yote ikaharibiwe, mitego yote ikavunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Riko sika rema shanda mando robo siki rimando robo koria rapa koria mando robo siki rapa koria mando risanda rama koria mando rika kasiki kinda rama koria rapa siki rimando robo koria rapa siki rimando romosaka rapa sikiriko korobosiki repa papa siki kanto romosaya repa shankotaya mando risindaramando rikokora rikikira mandora makoria rapa sikatanda rimasaya kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, hatutakuwa mawindo kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutakuwa mateka. Ndoa zetu hazitakuwa mawindo, biashara zetu hazitakuwa mawindo, kazi zetu hazitakuwa mawindo, afya zetu hazitakuwa mawindo katika jina la Yesu Kristo. Baba, msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tunaficha maisha yetu kwenye damu yako. Maisha yetu tunaficha katika jina lako Kristo. Ninaficha watoto wangu katika jina lako Kristo. Naficha ndoa yangu katika jina lako, maana hakuna jina jingine tulilopewa litupasalo kuokolewa kwa zaidi ya jina lako Kristo Yesu Mwokozi. Na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Ninakusihi Kristo mfalme mwema, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaficha hatima yetu kwa 2025 katika jina lako, maana umesema hili ndilo jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Baba, msaada wetu utakuwa katika jina lako Kristo. Ndoa yangu itakuwa katika jina la Yesu. Ninaficha ndoa yangu, ninamficha mume wangu katika jina la Yesu. Ninaficha watu hawa katika jina la Yesu. Ninaficha watoto wao katika jina la Yesu. Ninaficha masomo yao katika jina la Yesu. Ninaficha biashara zao katika jina la Yesu. Ninaficha utumishi wetu na vipawa vyetu katika jina la Yesu. Riko saya mandara makoria repa papa siki kanto robosaya rimamando ribokoria mandira risakato yanda rimama riko koria mandiri bosia repa pamando robokoria. Kwa damu ya mwana kondoo nafsi zetu tunazichomoa kuzimu, hazitakukaa huko, maana nafsi zetu umesema hutaziachia kuzimu. Riko saya mandora, tunaukomboa mwaka wetu. Baba, ukatutetee na kututunza, ukatuhifadhi sawasawa na fadhili zako, ukatuokoe kinyume chao wote wanaotenda mabaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa milele mtakatifu, ninakusihi Kristo katika jina la Yesu, ndani ya mwaka 2025 tupe kuyaona mema, tupe kutembea katika fadhili zako, tutenge na kila ubaya na uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Kila mashimo ya uharibifu hatutadumbukia humo katika jina la Yesu. Matanzi na mitego yao haitatunasa katika jina la Yesu. Tunaficha kila kicho cha kwetu katika jina lako Kristo Yesu, katika jina lako Kristo Yesu. Baba, wewe ndiye msaada wetu wa karibu katika jina la Yesu. Umesema jina lako ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, tunakimbilia jina lako ndani ya mwaka 2025 tupate kuwa salama, watoto wetu wakawe salama, kazi zetu zikawe salama, huduma zetu zikawe salama, vipawa vyetu vikawe salama, waume zetu na wake wakawe salama, watoto na masomo yao wakawe salama. Baba, tunakimbilia jina lako Mungu lililo ngome imara, tuzingire kwa wigo wako kila upande, tuokoe na mipango yao, tuokoe na mitego yao, tuokoe na njama zao. Kristo, okoa baba yule na mama yule, okoa mafia zao, okoa hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo, haitavunjika wala kuharibika. Yule mama hata ataachika kwa damu ya Yesu. Huo ugonjwa unapona kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2025 ukawe ni mwaka wa neema, wawe ni mwaka wa ushindi na kuinuka, wawe ni mwaka uliobeba utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunauweka wakfu mwaka wetu mikononi mwako Baba, kuta zake na malango yake tunavidhabihu kwako Kristo Mwokozi wetu. Tupe neema ya kutembea sawa sawa na fadhili zako, tupe neema ya kutembea kwa ushindi, kwa utukufu wa jina lako Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya hiyo neema Kristo ambao umetukirimia ya kuona mwaka 2025, ya kutembea katika neema yako ndani ya wiki zote na mwezi, miezi 12, masaa yake na dakika zake, vyote vimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna uharibifu wala mauti itakaopita hapo. Damu ya mwana kondoo ikapite na kunena mema kinyume cha uharibifu na mauti na mipango ya kuzimu. Yule muharibu akiona damu hatopita wala kugusa mwaka wetu na masaa na wiki Na dakika na sekunde zake kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa fadhili zako Kristo Mwokozi. Ndipo tunajidhabihu kwako tukiibariki na siku yetu tunaiweka mikononi mwako, tukiwaombea na wote wanaosafiri mahali mahali siku ya leo, tukiwaombea neema yako na ulinzi wako mtakatifu Baba yetu wa mbinguni. Ninakusihi Kristo Mwokozi wetu katika jina la Yesu, uwe pamoja nao, walinde, watunze, waonekanie, wafiche damuni mwako. Tunaenda kinyume na roho za ajali, tunaenda kinyume, watu wako hawatakuwa sadaka za makafara katika madhabahu za giza. Hizo ajali za mwisho wa mwaka tunafuta hizo desturi ya kwamba lazima ajali zitokee kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunakataa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga kalenda zote za uovu kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea wanaosafiri wasafiri salama na kufika salama. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye barabara zote za mikoa, barabara za wilaya, barabara za vijiji na vitongoji, barabara zote zikawe salama na damu ya Yesu ikapite na kunena mema. Tunaombea rais wetu na viongozi wa nchi wote, tunawaweka mikononi mwako, wajalie neema yako, wape hekima na maarifa, wajue ya wapasayo kufanya, maana kwa hekima yako wafalme wanatawala. Naombea taifa letu la Tanzania amani na ulinzi, tuokoe na maafa na majanga na kila aina ya ubaya ambao kuzimu imeukusudia, tunauharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika ardhi yote ya Tanzania. Tunaombea Baba Mtakatifu na wagonjwa wote waliko mahospitalini, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao. Mungu, tunawadhabihu mikononi mwako, wewe Mungu utuponyaye, ukawaponye na kuwanenea mema, ukawarehemu wakapate kuwa salama. Damu ya Yesu kwenye wodi za wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto, damu ya Yesu ikapite kwenye watu wa mama wajawazito, damu ya Yesu ikapite na kunena mema, ikaondoe mauti na uharibifu dhidi yao. Kwa damu ya Yesu Kristo tunafunga hilo lango. Mama wa mama ambao siku zao zimepitiliza, wanaosubiri kujifungua, wewe ni Mungu uzalishaye, huwezi kufunga tumbo, wasaidie wajifungue salama katika jina la Yesu. Wasaidie wajifungue salama kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele, Mungu mtakatifu, ninakusihi jidhihirishe, jifunue kama Mungu Mwokozi, ukawaokoe sawasawa na fadhili zako. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya mitaa tunakoishi, tunaomba amani kwenye mitaa yetu, ukatuokoe na majanga na maafa na ajali na hatari za moto na kila aina ya ubaya na wizi na nyumba kulipuka moto, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunaidhabihu siku yetu, tunaomba ulinzi wako, tulinde kila mahali tutakapokuwa, ukatuokoe kwa mkono wako wenye nguvu, ukatukinga na mabaya na hatari zote za kila namna, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu mtakatifu kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na mamlaka na nguvu na utukufu na ukuu, Baba, vyote ni vya kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tujalie amani yako, bariki biashara zetu na kazi zetu, kila mahali tutakapokuwa tukauone wema wako. Kwa utukufu na heshima ya jina lako Mungu wetu Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba unaenda kufanya na siku yetu imebarikiwa na tutauona wema wako. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na yenye baraka. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtenda kazi katika shamba lake Kristo. Nikutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema, akatupe fadhili na rehema zake, tukauone mwaka 2025 na tukaingie kwa amani, na mwaka wetu ukawe ni mwaka uliobeba fadhili na amani, maana amesema ameuvika mwaka taji ya wema. Kwa hiyo tukauone wema wake Kristo katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39 ni namba yetu. Unaweza ukatuma sadaka yako, unatuma maoni yako, unatuma kwa ajili ya ushauri, chochote utakacho kuguswa kufanya kupitia namba hiyo. Ninakukaribisha na Mungu wa mbinguni akutendee mema, siku yako ikawe ya heri na kwako kwema. Amen.